Katika taarifa ambayo inawafanya sasa hivi mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kupunguza imani ni baada ya kusikia kutoka kwenye kauli ya Chama mwenyewe akiwa anafanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari kuhusiana na kurejea kwenye klabu ya Simba akiweza kumaliza mkataba wake wa mwaka mmoja kwenye klabu ya Da Young African. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza Chama akirejea kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi haitokuwa kama mwanzo. Mchango aliokuwa nao, heshima na ubora aliokuwa nao katika klabu ya Simba, bila shaka Clatous Chota Chama hawezi kuwa katika nafasi kama ile ambayo yeye anaitegemea, ila kwa sasa hivi tena ameendelea kuchukuliwa ni mchezaji wa kawaida na hana madhara hata kama akirejea kwenye klabu ya Simba. Na hata kuhusiana pia na sakata la Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba kuhusishwa na sakata la kumrejesha Clatous Chota Chama kwa lengo la kumuaga rasmi akiweza kupatiwa heshima ya kupewa mkataba wa mwaka mmoja. Inawezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele tu ya makubaliano kwa Mohamed Dewji na Clatous Chota Chama pindi tu atakapoweza kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha klabu ya wananchi na kurejea tena kwenye klabu ya Simba Sport Club. Ukiwa kama mdau mkubwa wa soka la Tanzania na mshabiki mkubwa wa klabu ya Simba, je, unaona ni sahihi kabisa kwa Clatous Chota Chama kurejea kwenye klabu ya Simba ama sio sahihi? Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Mainda African Beauty and this is how we do.